Familia yetu ingekuwepo na uwezo, ningemwambia mama nipeleke kwenye shule kama yenu.
Usijali, inawezekana mama yako akapata hela, kesho akakuhamisha shule, akakuleta shule yetu.
Sawa, nitasoma hivyo hivyo kigumugumu mpaka nifaulu, ili nipate kazi nzuri. Tukioana watoto wetu waende shule nzuri.
Sawa, basi tuondoke.
Sawa.
Wewe Zendaya, ile hela uliochukua ndani kwa mamako umepeleka wapi?
Nimeenda kumnunulia Isma nguo, maana nguo zake zimechakaa.
We mtoto wewe. Sasa sikiza nikwambie. Hicho kitendo ambacho umekifanya kisije kikajirudia tena. Kwa sababu unamjua mamako hampendi kabisa Isma, hata kumuona bure. Sasa akishajua kwamba unachukua hela afu unampelekea Isma alafu yeye mwenyewe haumwambii, inakuwaje? Itakuwa ni tatizo kubwa sana hapa ndani. Sasa kisije kikajirudia tena hicho kitendo. Naomba uelewe kwa hilo.
Sema mdogo, nimekuelewa.
Mama, mbona sasa umeshika tama, unaumwa?
Mwanangu, nafikiria sana, hali ngumu. Unaona hatujakula hivi tangu asubuhi, na ile hela alotugea Zendaya nimetumia imeisha. Sasa tutakula nini? Ndio maana hapa umeniona nafikiria na nimeshika tama mwanangu. Nafikiria tutaishi vipi na tutakula nini? Ndio maana nawaza.
Kama tumekosa leo, basi kesho tutapata. Sipendi kukuona ukiwa hivyo.
Nashukuru sana kama Mungu akitujalia kesho tukipata, tutakula kwa uwezo wa Mungu atatusaidia.
Sawa mama, Mungu yupo pamoja na sisi.
Nashukuru sana na najua sana kama Mungu yupo na sisi hadi hapa tulipofikia.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu wewe.
Mayasa, mbona riaria? Kwani shida nini? Kuna tatizo?
Mpenzi wangu amenipigia simu, ameniambia hanitaki tena.
Umeshajaribu kumpigia labda kuongea naye ukaona anasemaje?
Hata nikimpigia simu hapokei, na hata nikituma meseji hajibu. Lakini tulikuwa tunaongea vizuri tu hapo nyuma, hakuwa na tatizo lolote ambalo litatufanya mimi nitoe machozi au yeye anikatae. Lakini nashangaa anakuja kuniambia kwamba hanitaki tena, lakini hamna tatizo lolote au malumbano yoyote kati ya mimi na yeye. Tunaongea vizuri tu na tunacheka vizuri, lakini sijui tatizo ambalo limetokea mpaka kuja kuniambia kwamba hanitaki tena. Sijui tatizo Boka, mimi ni kitu ambacho kinaniuma sana.
Pole sana Mayasa, hii sio kwako wewe peke yako, hata mimi kwangu hiyo ishawahi kunikuta. Nishawahi kusumbuliwa na mapenzi, changamoto kama hizo unazopitia wewe sasa hivi. Huko nyumbani kwetu Bukoba kuna kijiji chetu kimoja kinaitwa Maruku. Nilikuwaga na mpenzi ambaye mwanamke yule nilijizatiti sana kwake. Nikaamini kwamba nitadumu naye, nitaishi naye katika maisha yangu. Kumbe sikujua kama najizika mimi mwenyewe. Nilimwamini 100%. Nikampa moyo wangu wote kwake. Lakini yule mwanamke siku alipokuja kuniacha, sitokaa nisahau katika maisha yangu. Yaani nilitaka kujichukulia maamuzi ambayo yangeathiri kijiji au yangeathiri taifa kiujumla. Nilitaka kujiua kwa kujipa sumu. Sikujua kama natengeneza picha mbovu katika familia yangu au natengeneza picha mbovu katika jamii inayonizunguka. Kwa hiyo Baadaye nilikaa nikatulia, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia kuwa hicho boko unachoenda kukifanya sio kitu sahihi. Kaa fikiria kwanza, baadaye akili yako itakaa sawa. Kwa hiyo mimi ninachoamini Mayasa, usiendelee kulia, usiwe hivyo. Mimi ninaamini kabisa 100%. Mpenzi wako atakupigia na mtakaa mtaelewana kama mlivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo usikae peke yako hapo ukachanganyikiwa, ukawa na pressure, ukawa na mawazo, mwisho ukaamua kujichukulia maamuzi mabaya kama ilivyokuwa kwangu. Pole sana Mayasa.
Sawa, nimekuelewa.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilowekeza
Zendaya, si kwetu hakuna chakula, afu njaa inauma, sijui utanisaidiaje?
Sawa, chukua hii hela, mge mama yako akanunue chakula ili mle. Alafu mi nyumbani nimetoroka, nimekuja tu mara moja kukuona wewe.
Sawa, asante sana.
Basi mi naondoka.
Sawa.
yeye ndo chaguo langu, chaguo bora moyo wangu, chaguo yeye number one, wengine sitamani maishani. Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate.
Usijali.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Ila na wewe pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta kwa kutengana na mpenzi wako ambaye uliamini itakuwa ni mpenzi wa maisha yako.
Mama, Zendaya leo katugawia hela tukanunua chakula ili tule.
Mtoto ana moyo yule. Rafiki yako mwanangu ana moyo sana. Mupendane. Umeelewa? Kanipa hii 2000 yule mtoto. Mwanangu tushukuru, siku ya leo tutakula chakula. Umesikia?
Sawa.
Mwanzo kaniletea 20,000. Hii ya pili ananiletea 2,000. Huyu mtoto sijui aibi, asiniletee matatizo mimi. Nikapelekwa polisi, mtoto mdogo yule ananiletea hela, afu mimi mtu mzima nakubali na nafurahia napata kula. Zisiniletee matatizo. Da. Yaani umaskini huyu mtoto mdogo ananiletea hela nakubali. Najua kabisa yule mtoto mdogo na hela hizi anapata wapi, lakini shida ndio maana mimi nachukua hizi hela napata kula. Mungu ambariki sana yule mtoto. Da.
Dada, Zendaya leo nimembana tena nimembana kwelikweli. Na ameniambia kwamba ile hela ya ndani iliyopotea yeye ndo alochukua. Na amechukua hiyo hela ameenda kumpa Isma ili akanunue nguo kwa sababu nguo zake zimechakaa. Lakini pia amesema hatarudia tena kwa kitendo ambacho amekifanya, kwa sababu amechukua hela bila idhini yako. Kwa hiyo itakuwa amekuzuni sana mama yake. Kwa amesema hatarudia tena kuchukua bila idhini yako pesa.
Sasa unajua nashindwa kukuamini. Nashindwa sana kukuamini. Umembana kweli Zendaya au unaongea wewe tu? Manake nakuona kama vile umezusha zusha tu maneno, unakuja uniambie mimi ili hilo neno liishe.
Dada, Lakini kumbuka nilikuahidi kwamba akisharudi shule nitambana na atasema ukweli. Na hivyo ndo nilivyofanya dada. Mimi siwezi kukudanganya wewe dada yangu.
Unajua Mayasa, mimi nahisi kuna kitu wewe ukijui kwenye maisha haya. Unajua yule mtoto usije ukafikiria kama kwangu mimi peke yangu. Yule Zendaya ni wa kwetu wote, mimi na wewe. Kwa hiyo akiwa anafanya kosa, wewe unamtetea. Anafanya kosa unamtetea. Anafanya kosa unafunika funika. Unafikiri kitakachotokea nini? Eh? Atakuwa mtukutu, atakuwa mjeuri, bado atakuwa anadokoa, bado atakuwa anacheza ovyo na atakuwa asikii vile vile. Hasara si ya kwangu mimi peke yangu. Tunaipata wote, mimi na wewe. Aibu tunaipata wote, mimi na wewe. Hivi unafikiri maana kukaa na wewe hapa nyumbani nini? Kwani unafikiri mimi kukaa peke yangu ningeshindwa? Mimi ningeweza kukaa mwenyewe, lakini nikiangalia kuna Zendaya, inabidi niishi na wewe hapo ili tuwe watatu tusaidizane kumlea Zendaya. Lakini ukiwa unamtetea kila jambo anafanya, unamtetea kila jambo, unamtetea, utakosea mdogo wangu, utakosea. Haya maisha mengine tunayoishi tofauti na watu wa zamani, na ndio maana mimi sipendi watu wanizoezoee. Mtoto anatakiwa akanywe. Kumbuka na wewe mama pia. Kumbuka na wewe ni mama pia wa Zendaya. Akikosea anatakiwa akanywe, aadhibiwe pale alipokosea, ili mtoto aweze kubadilika, awe muelewa na aweze kuishi na watu wengine, sio sisi tu, mimi na wewe. Haya sawa. Kama umemtetea, kama umesema kweli sawa, mimi wacha nisikilize wewe na mwanao jinsi mlivyoniambia. Lakini tuone kama atabadilika Zendaya, itakuwa vizuri. Na kama atakuwa vile vile basi tutaona, kwa sababu wote tupo.
Sawa dadangu, katika hilo ondoa shaka. Kwa sababu hata mimi ni mama wa Zendaya pia. Kwa hiyo katika hilo hamna tatizo.
Unachonifurahisha, unatambua kama wewe na mimi wote mama wa Zendaya. Sasa tuhangaike kumlea Zendaya vizuri ili lisitukute jambo baya kuhusu malezi ya Zendaya. Sawa?
Mayasa, naona sasa hivi mleta mlinzi.
Yule ni mlinzi na amekuja kulinda nyumba. Na sio nyumba tu. Amekuja kumlinda na Zendaya. Si unajua Zendaya anatoka bila kuaga, anaenda kwa kina Isa. Na kurudi anarudi muda anataka mwenyewe. Kwa mama yake hapendi.
Sawa, ila mlinzi mzuri huyo.
Wewe, yani mtu kumuona mara moja tu, kumuona siku moja tu shai kumweka moyoni tayari. Wewe si umalaya huo rafiki yangu. Kama huna jipya ndio hilo lilokujia, naomba unyanyuke uondoke.
Shoga yangu, kukwambia hivyo tu. Au na wewe umempenda?
Nimpende nani? Nimpende mlinzi? Ushaambiwa yule ni mlinzi. Kwanza sio type yangu, afu sijampenda pia. Kwa hiyo kama huna jipya, nyanyuka, naomba uondoke. Usinipande kichwani. Na kuheshimu sana kama rafiki yangu.
Hivi wewe Zendaya, wewe una akili kweli wewe? Mbona unapenda kunichanganya kichwa changu? Hivi wewe hapo ulipo na udogo wako huo, ukajua unafanya siri na watu hatutojua kweli? Hivi huyu mtoto anakupotosha sana mwanangu. Kwani umebadilika hivyo? Anakushawishi vibaya mwanangu, unabadilika tabia, husikii siku hizi. Kwa nini? Unatoroka, yani unazurura ovyo. Kwa nini una tabia za ajabu na unamfuatisha yule mtoto? Yani yule mtoto simpendi. Yani jinsi unavyomfuatisha yule mtoto ndio unamtengenezea mazingira magumu. Yani bado nitaendelea kumchukia. Kama wewe unampenda yule mtoto kucheza naye, mimi nitaendelea kumchukia kwa sababu mwanangu unabadilika, anakubadilisha. Na mimi siwezi kukubali wewe ubadilike. Siwezi kukubali wewe uharibikiwe kwa sababu ya yule mtoto maskini. Maskini hana mbele wala nyuma, hajulikani chochote.
Na hawezi kukuambia chochote. Usomi naye kusema labda atakufundisha, labda ana akili. Yaani hana kitu chochote. Kwa nini unadaika na yule? Yaani wewe ukaingia chumbani kwangu mimi, ukapekua ninapoweka hela zangu, ukachukua hela bila idhini yangu, ukaenda kumpa yule mtoto eti unampa, nampelekea anunue nguo. Wewe una akili kweli wewe? Nakuuliza Zenda, una akili wewe? Yule mtoto ndo unampelekea hela? Mimi unajua hela nimeipataje? Inakuhusu ile hela yako? Unajua nimeipata vipi? Hela ngumu sana. Ni shida sana kutafuta hela. Ninavyokupenda wewe na kuhudumia mwanangu na kulinda, lakini uliziki. Kwa nini uliziki? Yaani kile kitoto kidogo kimaskini kijeuri kile ndo kikakubadilisha wewe kweli? Yaani ukamthamini yule kuliko mimi. Ukamsikiliza na kumtii yule kuliko mimi. Unaenda unamnunulia nguo maskini yule. Ah, hao maskini waliokopo nje utawaweza? Maskini waliokopo nje wana shida, utawaweza wewe kuwahudumia au kuwasaidia? Utawanunulia nguo? Nikuitie hapa saizi maskini waje hapa. Utaweza kuwanunulia nguo? Sasa soma. Soma, tafuta pesa yako. Soma, ufanye kazi, utafute pesa yako ndo uwasaidie, sio kwa pesa yangu. Sitaki kabisa kusikia ujinga wako huo. Muone kwanza.
Basi mama, nisamehe, sitarudia tena.
Basi mama nisamehe, sirudii tena. Na ukirudia nitakachokufanya hutokaa unisahau na hutoamini kama mimi ndo mama yako. Mjinga wewe.
Basi mama, yaishe.
Yataisha kama wewe ukiacha kufuatana na yule mtoto maskini. Lakini kama utaendelea kumfuata yule mtoto maskini, haya hayaishi.